Hello mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So kama nilivyokwisha kutanguliza kwenye video yangu ya kwanza kwamba nipo ndani ya jiji la Florida. Kama unavyoona mazingira yamechill kabisa. Kama unavyoona mazingira yamechill kabisa. So hapa nilipo pembeni yangu pale unapoona lile jengo la pale ni hoteli yangu ambayo nilofikia leo, na lakini nimesema kwamba niingie mtaani nichukue chukue matukio, si unajua tena ukienda sehemu pa ugeni inabidi u experience maisha na life na vitu vingine kama hivyo. So hapa nimeingia mtaani kuchukua chukua matukio au kurekodi rekodi mitaa hapa na pale kama unavyojua. So ndugu mtazamaji, kabla sijaendelea nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. Yeah, so yeah, ni kama hivyo. So hapa nipo mtaani, kwa nataka nijaribu kukuonyesha namna gani maeneo au jiji la Florida lina muonekano gani. Sasa hii nitakuonyesha tu kwa uchache kwa sababu sijaweza kuzunguka mji mzima. Kwa hiyo kwenye hii location ambayo nipo nataka tu nikuonyeshe, nikupe tour ili uweze kuona namna gani Marekani sehemu tofauti tofauti watu wanavyoishi. Okay mtazamaji, so acha nibadilishe kamera ili uweze kuona vizuri, kwa nisije nikawa na kuonyesha uso wangu tu, kilichopo mbele yangu kawa ukioni. Kwa hiyo sitaki maelezo yawe mengi, okay? Okay, so ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ni mtaani, hapa ni mtaani kama unavyoona, na kuna majengo tofauti tofauti. So unaona mazingira yalivyotulia. Yaani hii hapa ni barabara ya watu tembea, na hiyo ni barabara ya magari. Na kule mbele kule ni sehemu ya parking kama unavyoona. Okay? So lakini Florida ni sehemu ambapo kidogo kuna joto sana, na sehemu nyingineyo ni Arizona. Arizona pia kuna joto sana, na pia Florida ni sehemu ambapo panakuwaga na majanga majanga ya wanahitaji na yale majanga majanga ya vimbunga, yani panakuwa na vimbunga sana. Kwa hiyo pia inasifika kwa hilo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya ina nini nini nyingi, lakini pia Florida pia inaongoza katika kuwa na watalii wengi, watalii wengi. Ukiangalia kwenye ranki pia Florida kama sio namba moja ni namba mbili. Kwa hiyo so utakuwa unaona ni sehemu ambapo inapokea watu wengi. Okay? So ni sehemu ambapo watu wanapenda kuja kujionea vitu tofauti tofauti kwa sababu ina museum, ina maparks mengi, yani sehemu zile za furaha, sehemu zile za starehe starehe na sehemu za ambao za historia historia na vitu vingine. Kwa hiyo mambo kama hayo ndo watu huwa wanapenda sana. Okay? So ni vitu ambavyo watu wanavyopenda sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapenda kuja huku. Kwa hiyo leo kuna sehemu nilikuwa nimeenda na kwenye ile video yangu ya kwanza nadhani nilionyesha watu tofauti tofauti. Okay? So nadhani mtakuwa mmeona. Kwa hiyo watu wanapenda sana kuja kwenye hili eneo. Kwa hiyo eneo limekaa, yani ukiangalia kwa mazingira nje unapokuwa unaingia sasa hivi ni kama vile yani ni jangwa. Lakini still maisha ni mazuri. Yeah, haijalishi vipi. Na kuna joto sana. Lakini watu wana survive na maisha mengine yanaendelea na wanazidi kupokea watu wengi sana ambao wanaotembelea jiji la Florida. Kwa hiyo ni kama hivyo, ndugu mtazamaji, nikiendelea kukumbusha kwamba usahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So nilipotoka nimetokea upande wa Buffalo, New York mpaka hapa nimedrive. Ningetaka ningechukua ndege, ilikuwa ni kama masaa 2 matatu ndio ningefika, lakini nimechukua gari ili kuweza ku experience vizuri miji tofauti tofauti, kwa sababu unapitia kwenye miji tofauti tofauti mpaka unafika huku Florida. Okay? So utakapochukua gari unakuwa una experience mule barabarani, zile ile miji mingine ambao unapishana nayo, kwa unakuwa unajifunza kwamba miji inakuwaje. So ndugu mtazamaji, ya kitu kama hicho ya so kutoka kule nilikotoka ambao kwenye mji wangu ninaokaa mpaka huku ni takribani masaa 17. Imagine ni masaa 17. Kwa ni sawasawa umetoka Dar mpaka wapi? Hata mpaka Tanga naona kama ni karibu, yaani ni mbali sana, ni umbali mrefu sana. Unaweza ukashinda alafu nalala njiani, inawezekana siku ya pili asubuhi au mida ya saa kama ya alfajiri ndio unaingia Florida. Kwa mfano sisi tulitoka saa ngapi? Tulitoka saa ngapi? Saa 3 ya usiku, ambao kwa huku Marekani sasa hivi majira yamebadilika. Saa 3 inamaanisha ndo kwanza jua linazama, ni saa sana saa 2 ya usiku. Kwa hiyo utakuwa unaona kwamba ni bado ni mchana. Kwa hiyo lakini tulivyopiga masaa 17 njiani tulifika huku kama majira ya saa 9, kwa sababu pia tulivyofika huku njiani kuna traffic sana, kuna traffic sana za yani nio unasemaje, kuna traffic sababu wanafanya construction, wanatengeneza tengeneza mabarabara, njia zile wanatengeneza. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaona wanatengeneza njia, kwa hiyo mradi kuboresha jiji liwe zuri zaidi eh. So tukutana na vitu kama hivyo, lakini pia tulifika kwa muda ule ambao ni sahihi, kwa sababu tulikuwa madereva kama watatu, kwa sababu safari haikuwa ndefu sana kwa sababu ya hicho. Kwa mkiwa kama madereva watatu wanne kwa safari ya masaa 17 mnakuwa mnapokezana, yeah, so inakuwa hivyo. So ndugu mtazamaji, ni baadhi ya maeneo ambayo nazidi kukuonyesha ndani ya Florida. Nimejaribu kutembea tembea sehemu tofauti tofauti, nimekuonyesha na pia naendelea kukuonyesha ili uweze kuiona Marekani ambao unaonyeshwa kwenye video. So haya ni baadhi ya maeneo ambayo unakuwa unayaona, unaona ukaona kama ni sehemu nzuri panapendeza, lakini hivyo hivyo hamna kwamba hamna sehemu ambapo maisha yapo vizuri. Kuna sehemu pia maisha yanakuwa ni rafu, sio, kuna baadhi ya sehemu zinakuwa sio nzuri na zipendezi kama hivi. Kwa hiyo ni kusema kwamba ni kulingana na ule yani kutengeneza mazingira kila muda, kuhakikisha kwamba mji unakuwa msafi. Kwa hiyo ni management ya mji wanakuwa wanafanya vizuri, ya ndio maana unakuta maeneo mengi yanakuwa ni masafi, barabara zinakuwa zipo vizuri, hazina mashimo mashimo, sehemu zimetulia. Kwa hiyo nadhani vitu kama hivyo wanazingatia sana. Ndio maana na walivyoona kwamba mji wao huu unapokea watu wengi, wageni wengi, ndio maana hata unapokuwa unakuja njiani kule unakutana na construction nyingi, ujenzi wa barabara, ma flyover na vitu vingine kama kitu kama hicho. So ndio maana ukija huku, yani wewe ukisema kwamba unataka kwenda sehemu pa ku have fun, yani sehemu ambapo nita enjoy labda au siku yangu itaenda au nita enjoy safari yangu ya kuja huku, kwa inamaanisha kwamba utaenjoy sana. Okay, so hivyo. Kwa hiyo Florida ni sehemu ambapo kidogo panapendeza na maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia nimeweza kutembelea sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano nilienda New York, nikatembea tembea, nimeenda Canada, nimetembea tembea, nimeona na video nimeweka, nimeenda New York City, video nimeweka. So nadhani mtazamaji utakuwa umeona kila kitu, okay? So haya yote ni matukio ambayo unajaribu kuchukua, na unapokuwa ni binadamu kutembelea baadhi ya maeneo tofauti tofauti inakuwa ni vizuri zaidi, ili uweze kujifunza mambo mengi yeah. Lakini so unakuwa unakaa tu sehemu moja mpaka hata ile akili yenyewe inakuwa yani haijifungi. Hata wale wadau wangu ambao mnafuatilia, watu wengi huwa wanaacha komenti wakiniuliza, "Blaza, vipi vipi huko unafikaje, njia za huko?" Hiyo yote ni miongoni mwa hali ambayo ya upambanaji.
Unasema kwamba acha na mimi nijaribu kutoka nikaangalia na sehemu nyingine, pengine ndo hapo hapo Mungu alipokuandikia riziki yako kwamba utoke au utoboe. So unaona. Kwa hiyo kwa wote ambao pia mnaopambana, mi najaribu kuwapa moyo na wapa na tours ili muweze kuangalia, kuwa encourage. Hatusemi kwamba Marekani ni nzuri moja kwa moja, hapana. Kuna changamoto zake, kuna starehe, kuna nini, kuna uzuri wake pia. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba maisha ni 50-50, na hii 50-50 ni kwa sehemu popote, hata unapokuwa nyumbani hivyo hivyo unakutana na changamoto, maisha ni mabovu, unakuwa hauna kitu, lakini hapo hapo nyumbani unakuta kuna watu ambao wanachezea hela, kuna watu wanazitumia hela, kuna watu yani wanafanya kufuru ya hela, na ni hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kila mtu mwenyewe kuna siku Mungu amemwandikia, na kikubwa ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kupambana na kuweka juhudi kubwa kwenye upambanaji. Okay? So ndugu mtazamaji, haya ni machache ambayo nilokuonyesha nikiwa bado nipo mtaani na nitaendelea kukuonyesha ili uweze kuona. So ndugu mtazamaji, usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. Okay? Okay. So ya ndo kama unavyoona mazingira yametulia. Kila kitu kinaenda vizuri, ni safi kabisa yani. Yep. Okay, ndugu mtazamaji, nikutakie siku njema. Eh, asanteni sana.